Hello good people, kuna kitu ambacho natamani tuzungumze na tuelewane hapa. Mara nyingi tunachukulia poa kazi za watu, kwa sababu wewe kazi unayoifanya unaweza ukafikiri kwamba ya kwako ndo is the best, ndo ina thamani kuliko za wengine, lakini naomba uelewe kwamba kila mmoja ana nafasi kwenye dunia hii, kila mmoja ana nafasi katika soko. So wakati wewe unafanya, tuseme wewe ni mwanasheria, unasoma vitabu vyote vya sheria, unawahudumia wateja wa sheria na una kampuni yako, na mimi upande wa pili kuna vitu ambavyo nafanya. So let me take an example kama corporate trainer or public speaker. Kuna watu ambao wanaomba services zetu, na ukimwambia anaweza akakwambia kwamba mbona bei kubwa sana, mimi naomba unipunguzie mpaka kiasi hiki, na hicho kiasi ambacho anasema unaona kabisa it is not realistic. And then kuna statements ambazo anazifanya zinazoashiria kwamba amedharau, amechukulia poa kazi yako. So wakati wewe unafanya hicho unachokifanya, na mimi kuna vitu navifanya on a daily basis. Mfano kama wewe ni mwalimu, wakati unaenda kazini unafundisha, na mimi kuna kitu ambacho nakifanya kwenye eneo la public speaking au kwenye eneo la corporate training. Najinoa, nasoma vitabu, natengeneza presentations, nafundisha watu wengine, and I'm getting more value, I'm becoming better and better. So by the time tunapokutana mimi na wewe, kila mmoja ana thamani kwenye eneo lake. Sidhani kama unaweza ukaenda kwenye duka la Mangi ukamwambia kwamba naomba unipe hiyo bidhaa alafu nitakulipa nitakapojisikia, au malipo nayafanyia processing. Hicho ndo kitu ambacho mara nyingi trainers na watu wanaotoa huduma wanakutana nacho. Unaambiwa kufanya, unatoa huduma, then mtu anakuambia malipo yako yanakuwa processed. So umemchukulia poa kitu ambacho huwezi hata kumfanyia Mangi dukani, kwa sababu ukienda kwa Mangi you don't tell them kwamba malipo yako yanafanya processing. Unamlipa pale pale, na unachukua dawa ya mswaki, unachukua kilo ya sukari, unachukua unga baada ya kulipa. Kwa nini mimi anayekupa service ya thamani malipo yangu yanakuwa processed kwa muda mrefu? Kama sio kuchukuliana poa jamani, sijui hicho ni kitu gani kingine. So kama umewahi kukutana na issue kama hii, naomba uniwekee hapo kwenye comment. How did it disturb you? How did you interpret it? Ulichukia au ulifurahia? Mimi sijafurahia kwa kweli situations kama hizi zikinikuta, kwa sababu nachokifanya, I'm investing every day. I'm investing. Sasa wewe unapokuja unaniambia hata mimi naweza nikafanya, nimekuita tu kwa sababu nataka tu waongezee kitu fulani. Hicho hicho ambacho nataka niwaongezee, wewe usingeweza kukifanya, ndio maana umeniita. Na the fact that umeniona kwenye mtandao na ukaona kwamba nafaa, that means I have worked on my skill. I have added value in what I'm doing, and that's why uliona kwamba nafaa. So jamani, tusichukuliane poa. Kila mmoja anachokifanya, kuanzia kwenye yule mfagiaji anayedeki, anayefagia barabara, mpishi, mamalishe, mpaka to the top managers na CEOs, kila mmoja ana nafasi yake. Tuheshimiane tafadhali, tuheshimiane, tuheshimu kazi za watu, tuheshimu kazi za watu. That's the most important thing. Tusichukuliane poa. And as always, tukumbuke kwamba mafanikio ni mchakato. Tarehe 30, tarehe 29, not 30, tarehe 29 Novemba, Tanzania Business Forum 2025, JNICC, Dar es Salaam. So make sure you get your ticket. Nenda kwenye account ya Tanzania Business Forum, Rodrick Nabe, Road to Success TZ, Duka Huru, Oasis Technology, Na sehemu nyingine nyingine zote. I want to see you kama participant, exhibitor au sponsor tarehe 29 Novemba, Tanzania Business Forum 2025. Be blessed.